Je, umewahi kushangaa kwa nini mtu fulani aliyekutendea wema mdogo tu ukajikuta ameukamata moyo wako wote? Kwa nini zawadi ndogo au maneno ya kweli mara moja yanaweza kuvunja kinga ya mtu mwenye hofu au upinzani mkubwa? Siri ipo kwenye kitabu cha Robert Greene, The 48 Laws of Power. Anaiita Sheria ya 12. Use selective honesty and generosity to disarm your victim. Tumia uaminifu wa kuchagua na ukarimu ili kumdhoofisha hasimu wako. Hebu tulie sekunde chache, kwa sababu unachokisikia sasa hivi kinaweza kugeuza mtazamo wako wa maisha milele. Robert Greene anaendelea kwa kusema, "One sincere and honest move will cover over dozens of dishonest ones. Open-hearted gestures of honesty and generosity bring down the guard of even the most suspicious people." Tafsiri yake, kitendo kimoja cha kweli na cha dhati kitaweza kufunika vitendo vingi vya udanganyifu. Ishara ya moyo wazi ya uaminifu na ukarimu huvunja ngome ya hata watu wenye mashaka makubwa zaidi. Maana yake, ukweli wa kuchagua unaweza kusafisha historia ya uongo au hila zako. Zawadi ndogo au ukarimu wa makusudi unaweza kumfanya mtu mwenye shaka kubwa akuamini. Ni silaha ya kisaikolojia. Unawashusha walinzi wao na kuingia ndani ya hisia zao. Kwa kifupi, hata kama umekuwa na ujanja mwingi, ishara moja ya uaminifu au ukarimu inaweza kufunika makosa yako yote na kukupa nafasi ya kushinda imani ya mtu yeyote. Kupitia historia na falsafa, Robert Greene anatufundisha masomo yenye kina. Karibu tuyachambue. Karne ya 16, Italia. Katika jumba la kifahari la Kardinali Richelieu kulikuwa na mkutano siri. Kardinali alikuwa na nguvu, lakini pia alikuwa akizungukwa na maadui wengi. Siku moja adui yake mkubwa alimkaribia na kumshtaki hadharani, akimtuhumu kwa tamaa na hila. Ukumbi mzima ulikaa kimya, macho yote yakimwangalia Richelieu. Lakini badala ya kujitetea kwa hasira, Richelieu alitabasamu kwa utulivu. Akaweka mkono mfukoni, akatoa funguo ndogo za dhahabu. Alimkabidhi yule adui wake na kusema kwa sauti tulivu, "Hizi ni funguo za nyumba yangu. Niko wazi kabisa. Kuanzia leo unaweza kuingia wakati wowote, uone mwenyewe ikiwa nina siri." Ukumbi mzima ulipigwa na butwaa. Hata yule adui alitetemeka, akahisi aibu, akaanza kuomba msamaha. Ukweli mdogo, funguo, ulikuwa hila ya kuchagua. Kwa ishara ndogo ya ukarimu na uaminifu, Richelieu alimvunja hasimu yake, akamfanya aonekane mjinga mbele ya wote. Na hapo ndipo tunajifunza, mara nyingi sio maneno, sio mabishano, bali ukarimu mdogo wa kimkakati ndio unaobadilisha uwanja wazi mzima wa nguvu. Hii ndiyo sanaa ya sheria ya 12, Selective Honesty and Generosity to Disarm Your Victim. Hebu tupate tena funzo la sheria hii kupitia gwiji na mfalme wa mpira kibaki, Michael Jordan. Chicago Bulls miaka ya 90, Michael Jordan, mfalme wa mpira wa kibaki. Kila mtu alimjua kwa ukali wake uwanjani. Hakukuwa na nafasi ya udhaifu. Lakini siku moja baada ya mazoezi makali, Jordan alimwona kijana mmoja katika timu yake akihangaika. Uso wake ulikuwa umejaa shaka, macho yake yakieleza hofu. Labda mimi si mzuri vya kutosha. Wachezaji wengine walipita kimya, lakini Jordan alisimama bila kusema maneno mengi. Akainua begi lake, akatoa jezi na viatu vyake binafsi. Akamkabidhi yule kijana na kusema kwa sauti nyepesi, "Kila unapokuwa na shaka, tukumbuke mtu kama mimi amekuamini." Ukumbi mzima ukabaki kimya. Yule kijana alishikilia viatu kwa mikono inayotetemeka, macho yake yakibubujika machozi. Ishara ndogo tu, zawadi yenye maana, ilibomoa kuta zote za hofu. Yule kijana hakuwahi yule yule tena. Alicheza kwa moyo, kwa heshima, kwa ajili ya Jordan. Na hapo ndipo tunajifunza. Mara nyingi ukarimu mdogo wa kichaguzi unaweza kubadilisha roho ya mtu milele. Huo ndio uchami wa sheria ya 12. Use selective honesty and generosity to disarm your victim. Jinsi ya kuitumia. 1. Uaminifu mdogo kimkakati. Toa siri ndogo ambayo inaonekana halisi na haina madhara kwako. Mfano, Unaweza kushiriki kisa cha udhaifu mdogo uliopitia zamani au changamoto ndogo binafsi. Hii inawafanya watu waamini kwamba wewe ni mkweli kwa jumla. Wanajisemea, kama ameniambia hili, basi kila kitu kingine lazima kiwe kweli. Matokeo, unajenga daraja la imani kwa karama ndogo sana. 2. Zawadi yenye maana, sio karama. Zawadi kubwa si lazima iwe na thamani ya pesa, bali ya kisaikolojia na ya kihisia. Mfano, kumkabidhi mtu peni ulioiandika nayo wakati wa mafanikio makubwa au zawadi yenye ujumbe binafsi. Thamani ipo kwenye alama ya zawadi, si bei yake. Matokeo, mtu anahisi ameheshimiwa na moyo wake unalainika zaidi kuliko kwa zawadi ya kifahari isiyo na maana. 3. Chagua wakati mwafaka. Sheria hii inafanya kazi zaidi pale ambapo kinga ya mtu iko juu. Mfano, mtu akiwa na mashaka juu yako, anakupinga au anakuchukulia kama tishio. Hapo ndipo unatoa uaminifu mdogo au zawadi. Kwa mashangazo, ngome yao ya ndani inaporomoka kwa sababu hawakutegemea. Matokeo, kutoka kuwa mpinzani wanageuka kuwa mshirika. 4. Usiwe mkarimu kupita ahadi. Mara ukianza kutoa zawadi au uaminifu mara nyingi sana, inapoteza mvuto na nguvu yake. Mtu ataanza kufikiria, kwa nini anafanya hivi kila mara? Ana ajenda gani? Ukizidisha, unaweza kuonekana unataka kununua mapenzi au heshima. Matokeo, ukarimu wako unapoteza maana na badala yake unatengeneza mashaka mapya yote. 5. Hifadhi silaha hii. Sheria ya 12 ni kama sumu ya thamani, itumiwe mara chache lakini kwa makusudi. Ikiwa utaitumia kila siku, watu wataiona kama hila. Ikiwa utaitumia kwa wakati mwafaka tu, itabaki kama kisu kinachochana bila kutarajiwa. Matokeo, kila mara itakapokuwa ikitumika, athari yake itakuwa kubwa na yenye nguvu. Maoni yangu, sheria ya 12 inakufundisha jambo moja kuu. Mioyo ya watu hufunguliwa na uaminifu mdogo na ukarimu wa kimkakati. Wengine watatumia silaha hii kukushinda, lakini wewe ukiielewa, unaweza kuitumia kujenga nguvu zako au kujilinda. Usisahau kusubscribe FikraChanya kwa sababu video inayofuata itakuwa sheria ya 13, When asking for help, appeal to self-interest, never to mercy.